The Kibera slums will be a thing in the past, so let's see how that pans out. Still on politics, the Kenya Kwanza Alliance and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition will tomorrow present their views before the National Dialogue Committee at the Bomas of Kenya as the talks team rushes against time to conclude presentation of public memorandum. The UDA Secretary General Cleophas Malala has already committed to presenting the ruling party's position on the five thematic issues of dialogue as the country pulls together in the quest to finding a lasting solution. The Azimio Coalition will also be presented by the Secretary Generals from the affiliate parties.
Kwetu kwako. Kesho tumepewa mwaliko maalum kama chama cha UDA na vyama za Kenya Kwanza kuwakilisha memorandum yetu kwa ile bipartisan talks. Sisi kama Kenya Kwanza na haswa sisi kama UDA, kesho tunaenda kuwakilisha yale mawazo yetu katika zile bipartisan talks. Ile kitu ningependa kuambia Wakenya ni kwamba kama Kenya Kwanza, sisi tunaunga mkono yale mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio. Tunaunga mkono 100% kwa sababu tunataka amani Kenya hii. Lakini jambo moja, naibu wa rais, ambayo sisi hatuungi mkono kwa hayo mazungumzo ni mambo ya kusema ati wanataka tufanye audit ya uchaguzi ambayo iliisha. Mambo ya uchaguzi ambayo iliisha tulimaliza, tukaenda Supreme Court. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto na haturudi nyuma. We are not going to open that. So as we present our memorandum tomorrow, that will come out very clear that we are not going back into the trenches to discuss the elections that already were conducted in 2022.
Similarly, the UDA team that was in Isiolo County for Governor Abdi Guyo's Thanksgiving.